Ndugu zangu wana Masasi, nimefurahi sana kwamba tumehitimisha mashindano haya, mashindano ambayo wengi waliamini hayatawezekana. Naomba niwahakikishie ninyi mmefanikisha mashindano haya.
Kwa nini asiongea wakati kwenye zawadi huku za pikipiki, akasimama
Moyo wangu wa kutumikia wana Masasi unatokana na dhamira yenu njema, mshikamano mkubwa, maono mliokuwa nayo, lakini dua na sala ambazo mmekuwa mkinipatia wakati wote wa utumishi wangu. Wiki ijayo naenda kukamilisha utumishi wangu siku ya tarehe 27 ambako Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan atakuja bungeni na kuhutubia bunge na hatimaye kuvunja bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Turudi kwenye mchakato. Na mimi nimemwahidi Mheshimiwa Rais, kwa sababu sisi Chama cha Mapinduzi tumempitisha yeye kama ni mgombea na mgombea mwenza ni Dr. Emmanuel Nchimbi ambaye kwa sasa ndo katibu mkuu wa CCM Taifa. Sisi Masasi nimemhakikishia ikifika Oktoba tunaweka tiki kwa Dr. Samia Suluhu Hassan na Dr. Emmanuel Nchimbi. Uongo kweli? Hapo vipi? Nani atampa kura Mama Samia? Nani atampa kura Mama Samia? Sasa ndugu zangu wa Masasi, mimi nimewaambia pia watu wa Masasi bado wanatamani niendelee kuwatumikia. Kwenye mikutano yangu hadhara nimezunguka kote, nilikuwa ninawauliza, mnatamani niendelee kuwa mbunge au nipumzike nimpishe mtu mwingine? Naomba kauli yenu ya mwisho hapa, nigombee nisigombee?
Hii imeenda.
Nikachukue fomu nisichukue? Naomba niwaahidi, siku ya Jumatatu tarehe 30 mwezi wa 6 nitakwenda ofisi ya Chama cha Mapinduzi, chama changu pendwa, kwenda kuchukua fomu ili niweze kushinda kwa kishindo kama ambavyo wana sisi wameniahidi. Na wale wote ambao wangetamani kunisindikiza mimi basi wanakaribishwa sana. Kuhusu mashindano haya, ndugu zangu wana Masasi, tupendane, tuwapende watu wetu, tuwapende ndugu zetu. Mimi nimedhamiria kwa dhati kujitoa kwa ajili ya wana Masasi wenzangu, na niliumia niliposikia kuna baadhi ya watu eti wanasema haiwezekani na hawaamini kama nitatoa zawadi ya pikipiki kwa timu ambazo zitashinda. Leo hivi tukiwa hapa, kuna watu wamepiga simu, kuwapigia simu watu ambao walikuwa hapa uwanjani, wanauliza tunasikia pikipiki kwa hakuna, mbunge wenu ni msanii amewadanganya. Ni kwa sababu hawakuziona pikipiki zimekaa chini ya tenti pale. Sasa mimi naomba niwaambie, sijawahi kuwadanganya watu wa Masasi. Mimi jukumu langu la kiutumishi kwa wana Masasi ni kutoka ndani ya moyo wangu nikiwa mkweli na mwazi kwenu. Maendeleo yote ambayo nimetengeneza hapa Masasi, nikipata msaada mkubwa wa Dr. Samia Suluhu Hassan kama rais wangu na mwenyekiti wangu wa Chama cha Mapinduzi Taifa, niliahidi kwenu na nikadai, nikasema kwenu nitasimamia kwa dhati kabisa nipate hiyo miradi na nitafanya kazi kwenu kuondoa changamoto za wananchi. Iwe ni Mkomaindo, niliwaahidi kabisa kwamba Mkomaindo tunaenda kujenga upya kabisa. Nafikiri wote mnaiona. Hatukuwa na barabara za kutosha. Nikamwambia tulikuwa tunapata milioni 700 kwa mwezi, sorry, kwa mwaka kwa ajili ya TARURA. Nikamwambia kwa sababu mimi nimetokea huko, hiyo milioni 700 kwa mimi ni ndogo. Sasa hivi tunapokea bilioni 2.7 kwa mwezi, kwa mwaka kwa ajili ya ujenzi wa barabara. Na nimewaambia barabara zote ambazo tunajenga kupitia mfuko wa jimbo tunaweka na taa za barabarani ili mji wetu uweze kubadilika. Na nimewaahidi tutajenga stendi, mchoro wa stendi uko tayari, lakini hata uwanja wa ofisi, ndugu zangu wa uwanja wa ofisi mnafahamu tunaenda kupatengeneza upya pale, lakini pia na pale uwanja wa ofisi eneo la stendi ndogo tunazo milioni 700 tayari tumechangiwa na mradi wa barabara ya kwenda Newala. Tunaenda kujenga ile stendi vizuri kwa ajili kama stendi ndogo. Na wenzetu wa Mkuti wanajua soko la Mkuti tunakwenda kuliangusha lote, tunajenga upya kabisa. Sasa Na mengine mengi ambayo tunaenda kuyafanya. Sasa ndugu zangu wa Masasi, niwaombe leo hivi na jukumu kubwa la kutoa hakikisho kwenu kwamba nimeamua kwa dhati kuwapambania wana Masasi. Nitapata maadui, nitapata watu wa kupinga maendeleo, wapo. Kuna watu ambao wanaona wivu na maendeleo ya Masasi, lakini wengi wamezoea kupiga dili kwa ajili ya maisha yao. Mimi nimewaambia kama maisha yangu mimi, nina mashamba, nina mwamberoyo pale ipo, nina nini, naweza kula kila siku. Hakuna mtu wa kunihonga mimi pesa ili kuweza kufifisha maendeleo ya Masasi. Nataka kujitoa kwa dhati kwa ajili ya Masasi yangu. Mimi ninaomba ndugu zangu wana Masasi, mniunge mkono na kushikamana na mimi kwenye njia hii. Msiniache peke yangu. Jukumu hili ni gumu na inahitaji kujitolea. Tunatengenezewa visa vingi ambavyo bahati nzuri ninyi hamfahamu. Lakini imani yangu mimi, maadamu mmenihakikishia mtakuwa sambamba na mimi, ninawaahidi tunaenda kuyafanya makubwa zaidi kwenye mji wetu wa Masasi. Kuhusu ligi hii, mimi kwa dhati kabisa moyo wangu naomba nimpongeze na kumshukuru sana mwenyekiti wangu wa halmashauri ndugu yangu Hashim Hashim na Mtumba maarufu Sugu, diwani wa kata ya Jida, ambaye bahati nzuri leo timu yake ndio imeshinda. Yeye amenisaidia kama msaidizi wangu mkuu kwenye halmashauri yetu, akishirikiana na mkurugenzi wetu Sixtus Ruben Jichabu, ambaye bahati mbaya kwa sababu ya kuugua yuko Dar es Salaam kwa matibabu, hakuweza kuja hapa leo. Lakini niwashukuru pia timu nzima ya ofisi ya utamaduni na michezo ya halmashauri ya mji inaongozwa na ndugu wetu Felix Mafube wakiwa pamoja na Mwalimu Mbano. Hawa wamefanya kazi kubwa ya kusaidiana na ofisi ya mbunge ikiongozwa na ndugu yangu Rashidi Haji Mpungula kuratibu upatikanaji wa vifaa vyote, lakini pia kutengeneza orodha ya timu zote ambazo zilikuwa zinahitaji kushiriki. Lakini kikubwa zaidi ni shukuru kamati maalum ya uendeshaji wa ligi hii. Nawashukuru sana, Mwenyezi Mungu awabariki sana. Lakini napenda kuwashukuru wasaidizi wangu binafsi ambao wamefanya kazi kubwa sana ya kuhakikisha kwamba hata zawadi hizi pikipiki zinapatikana kwa wakati. Nafikiri mwakilishi wao Bwana Salumini na Omari, hebu mko nyosheni mikono. Hongereni sana na washukuru sana. Lakini napenda kuwashukuru sana wasaidizi wangu kutoka ofisi ya mbunge ambao wamefanya kazi kubwa sana kusaidiana na Rashidi, akiwemo mdogo wangu Nestori Castori, lakini pia kuna Piko ambaye ni wanapupa pale pamoja na Kasawala ambaye sasa hivi sijamuona hapa. Lakini niwashukuru wazee wangu ambao mmekuwa mkinisimamia kuniombea mkiongozwa na mzee wetu mzee Modi. Na nashukuru pia wenye viti wa Chama cha Mapinduzi kwenye jimbo la Masasi mjini wameamua kumtuma mwakilishi wao, kwa sababu tulikuwa na mkutano mkuu pale, ndio maana tumevaa jezi zetu hizi. Wa halmashauri kuu ndugu yangu Ismail Akandidile, mwenyekiti wa CCM kata ya Mtandi, akiwakilisha wenye viti wenzake 14 wa jimbo letu la Masasi mjini. Ninawashukuru sana wenye viti na ninaamini kwamba mmeamua kwa dhati kwamba Geoffrey Mwambe ndio awe mbunge kwa kipindi kingine. Pia nipende kuzishukuru timu zote, wachezaji, walimu wao na viongozi ambao mmeshiriki kwa dhati kwenye kutafuta zawadi hizi, lakini pia kutengeneza mfumo wa kuunganika pamoja. Lakini ningependa pia kushukuru benchi zote za ufundi, bila kusahau viongozi wetu waliosimamia uendeshaji wa mechi ambao ni marefari wa kati, marefari wasaidizi, lakini pia na tunaita fourth official, makamishna, kwa kujitolea. Tulikuwa hatuwalipi chochote cha maana, ni posho ndogo ndogo za nauli na nini, lakini waliamua kwa dhati wao kujitoa kwamba wanataka wawe sehemu ya mafanikio ya Masasi. Kwa nawashukuru sana ndugu zangu. Mwisho kabisa, naomba niwashukuru wote ambao mmefika siku ya leo. Leo niwaambie mmefunika. Leo mmefunika. Ninaamini umati huu kama ingekuwa kwa uwanja wa Chamazi, basi angalau nusu ya uwanja yule wa Chamazi ungekuwa umejaa. Hongereni sana sana kwa kujitokeza.
Na mimi picha hizi nimezichukua, nimemtumia rais wa TFF ndugu yetu Wallace Karia, ambaye alitamani sana kuja, yeye na katibu mkuu Wilfred Kidao. Walitaka sana kuja, lakini alikuwa shughuli ya Arusha. Lakini pia wana shughuli za kiuchaguzi ambazo mnasikia. Bahati nzuri ni watu wetu ambao wananisaidia kwa dhati kwa muda mrefu kufanyia marekebisho na kutengeneza upya uwanja wetu wa Boma ambao wengi mmeuona pale, ambao tutaendelea kuweka fedha kwa sababu ninaamini kwamba ndugu zangu wa Masasi mtanirudisha kwa kishindo niwe mbunge tena tukamilishe ule uwanja kwa ngazi ya juu. Na nipende kumalizia hotuba yangu kwenu kwa kuombea kwa Mwenyezi Mungu aendelee kuwajalia kwenye mioyo yenu, kuiweka Masasi kwanza kwenye mioyo na mengine yafuatie. Kuna watu ambao wanazunguka zunguka huko kuomba kuchaguliwa, hawakuwa sahihi kwa sababu muda bado, lakini sasa itabidi wafanye tu hivyo. Nimewaomba ndugu zangu wa Chama cha Mapinduzi, dhamira yetu ya kuendeleza Masasi imebaki pale pale. Hao watu wanaozunguka tuwapokee, pesa zao tule, lakini mbunge wetu nani? Mwambe. Na siku ile ya kuchukua fomu wataona. Na tunawakaribisha wengine wajitokeze kwa wingi. Masasi ni ya kwetu sote, na wao wanaruhusiwa kugombea, ni ruhusa ya kidemokrasia. Kwa hiyo tunawakaribisha sana. Sasa baada ya kuyasema hayo, ndugu zangu, niko tayari sasa kutoa zawadi ambayo walisema kwamba hazitakuwepo. Zawadi mmeziona, mjaziona? Mmeziona, mjaziona? Wakati nazunguka kutangaza ligi hii, nilitangaza zawadi zitakuwa za aina tatu. Zawadi ya kwanza ni kwa timu iliyoshika nafasi ya tatu ambayo nitatoa pikipiki moja na hundi ya shilingi 100,000. Zawadi ya pili ni pikipiki moja na hundi ya shilingi 200,000. Na zawadi ya tatu ni pikipiki moja na hundi ya shilingi 1,000,000. Sasa niweke utaratibu vizuri. Pikipiki hizi nimezichukua, nimezisajili mimi ili nizinunue kama utaratibu wa TRA unavyotaka. Lakini pia mnakumbuka niliwaambia lengo langu ni kuwezesha vijana, na ndio maana timu waalikwa ikiwemo timu ya watendaji ambao walishiriki, tuliwaambia kama mtashiriki na mkafika hatua ya kuweza kupata ushindi, lakini zawadi hatutawapatia kwa sababu ni watendaji na wao tumewaalika tu, tutawapatia wa chini yao ili tuwawezeshe vijana. Na niwaombe sana ndugu zangu, mridhie. Kesho, kuanzia kesho nimeshatoa maelekezo kwenye ofisi yangu. Ofisi yangu kwa kushirikiana na ofisi ya utamaduni na idara ya maendeleo ya jamii, timu hizi ambazo zitakuwa zinapata zawadi leo watahitajika kesho viongozi na makapteni wao waweze kwenda pale halmashauri, alafu wao watawachukua pale kwenye idara ya ustawi wa jamii, tuandikishe hiyo timu kama kikundi cha wajasiriamali, na pia tuwafungulie akaunti ambazo pesa zenu zitaingia, ili mtumie pikipiki hizi kama kitega uchumi, lakini pia mpate sifa ya kukopa pesa halmashauri, muongeze idadi ya pikipiki kama kikundi cha wajasiriamali. Lakini mtatumia cheti hicho cha usajili sio tu kufungulia akaunti benki, lakini sasa kusajilia pikipiki zenu. Hizo pikipiki zenu ziwe na jina lenu. Kama ni timu ya Jida, sio ile inaitwa Jida nini? Jida Combine. Mtasajili kwa Jida Combine, alafu pikipiki zenu zitasajiliwa sasa kwa jina hilo, ambayo itakuwa pia kwenye benki na maeneo mengine. Nia yangu mimi tujiondoe kwenye lindi la umaskini, tutengeneze ajira kwa vijana wetu, lakini pia tuwawezeshe vijana ambao wako tayari kufanya kazi waweze kupata kipato. CCM oye! Masasi oye! Jida oye! Sasa ndugu zangu, niko tayari sasa kutoa zawadi na niachie sasa watu wa itifaki waweze kuendelea na taratibu zao.